Baadhi ya madhehebu zinaitwa ni riwaya. Waqad ruwiya an al-Imam Ahmad, na kutoka Imam Shafi zinaitwa qawlu aljadid au alqawl alqadim, wa kulluha ara, na zote hizo ni rai. Kwa hiyo rai zinazokusudiwa hapa al-ara almusadima li nusus alkitabi sunna. Qala wa hiya, shubha yenyewe ni kwamba anna alqur'ana was-sunna, kwamba Qur'ani na sunna la yaarifuhuma, hawezi kuzifahamu illa almujtahidu almutlaq, isipokuwa yule ambaye ni mujtahidu almutlaq. Almujtahid yanqasimu ila qismain, almujtahidu almuqayyad walmujtahidu almutlaq. Almujtahidu almuqayyad ay almujtahidu almuqayyad bimadhhab, mujtahidi ambaye amefungwa kwa madhhab maalum, yeye ni Shafi'i, kwa ni mujtahid fi madhhabihi, fi madhhab Shafi'i, ay alladhi ya'rifu aqwala ashabi madhhabihi. Tumeelewana? Yule ambaye anajua kauli za mashawafi, hadha yusamma bilmujtahid almuqayyad. Na almujtahid almutlaq ay alladhi ya'rifu kull almadhahib au aktharu hadhihi almadhahib wa aqwalahum. Tumeelewana? Hadha huwa alfarqu, hii ndio tofauti baina almujtahid almutlaq wa almujtahid almuqayyad, ay almuqayyad bimadhhabin muayyan. Kwa katika mashawafi kuna almujtahidun almuqayyadun, na kuna baadhi ya wanawachuoni ambao ni almujtahidun madha almutlaq, ambao kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni Hanbali, madhhabu yake ni Hanbali, na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema ni mujtahidun mutlaq, ay laysa lahu madhhab, ni mtu ambaye hana madhhab muayyan, ndio eh? Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanasema wewe utaifahamu Qur'ani bwana? Qur'ani huwezi kuifahamu mpaka uwe mujtahidun mutlaq. Wal mujtahidul mutlaq huwa almawsufun bikadha bikadha, ambaye uwe na sifa zifuatazo. Kwanza uwe ni mutabahiran fi ulum al-arabiyya, la pili uwe mutabahiran fi ulum usul al-fiqh, la tatu uwe ni mutabahiran, uwe umezama, yani mutabahir, uwe umezama katika madha, katika mathalan ulum alhadith, uwe mutabahiran, yani mutabahir, huyo ndio mujtahidun mutlaq. Alafu kuna antakuna mulimman, kuna tofauti baina al-tabahhur wa baina al-ilmam. Almujtahid, kwa sababu ile jambo la ijtihadi halipingwi katika Uislamu. Kuna baadhi ya ahlul ilm ambao ni mujtahidun tayari washafikia daraja la ijtihad. Hawa la budda an yakuna mulimman biulumin la yasihu ijtihaduhu illa biha. Kwa kuna tofauti baina al-ilmam na kuna tofauti baina ya at-tabahhur. Al-ilmam, uwe unajua katika ilmu ya lugha ahkamu ambazo zitakufikishia kufahamu hukumu ya Allah katika masala. Sio lazima uwe ni mutabahhir katika ilmu ya lugha, sio lazima, lakini uwe una ilmam. Ilmam maana yake si kwamba hujui chochote, hata ukija ukaulizwa kwamba dhahaba Zaidun ila almadrasati, hujui fa'il yuko wapi, maf'ulun bihi yuko wapi, jaru wa majruru yuko wapi, hata la tasihu an takuna mujtahidan wa arun an takuna talib ilm, na ni aibu kuwa talib ilm kwa katika mfano kama huu huwezi kujua. Lakini tabahur katika lugha ya Kiarabu, yani kuwa unajua kullu saghirin wa kabirin fi lugha al-arabiyya, hadha laysa shartan lilijtihad. Tumefahamu? Kwa mtu anaweza kuwa ni mujtahid lakini sio mutabahir katika ilmu ya lugha ya Kiarabu, au sio mutabahir katika ilmu ya mustalahu alhadith, bali anajua ilmu mustalahu alhadith ma ya'rifu bihi alhadith as-sahih min ad-da'if. Tumeelewana? Kwa hivyo hawa wamesema hataweza kuifahamu Qur'ani illa almutabahhir fi jami'i alulum, na haiwezekani kwa mtu awe mutabahhir fi hadhihi alulum. Haiwezekani kwamba ni mutabahhirun fi an-nahw, mutabahhirun fi sarf, mutabahhirun fi al-aqida wat-tauhid, mutabahhirun fi al-fiqh, haiwezekani. Hakuna mtu namna hiyo. Wako wanawachuoni mutabahhirun katika ilmu ya lugha ya Kiarabu hawajui chochote katika fiqh, na kuna baadhi ya wanawachuoni ambao wanajua fiqh mutabahirun na wana ilmam katika upande wa Lugha ya Kiarabu wa ghairiha min alfunun, lakini kwamba uwe mutabahiru fi kulli alulum fahadha shibhu mustahil, inawezekana ikawa ni mustahil kidogo, wallahu a'lam. Qala awsafan, wanasifu kwa sifa ambazo la'allaha la tujad tammatan, pengine haziwezi kupatikana ili hali zimekamilika, fi Abi Bakar wa Umar. Yani ukisoma hizo sifa ambazo ametajiwa huyu mujtahidul mutlaq ambaye anaweza kuifahamu Qur'ani, yani pengine kwa Abu Bakar na Umar haziwezi kupatikana ili hali zimekusanyika. Masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam, wa in kana fil hadithi maqal, hata kama hadithi imezungumzwa na baadhi ya wanawachuoni, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema afradhukum Zaidun, Zaid ibn Thabit a'lamu an-nas bi al-fara'id, ni watu ambao wanajua zaidi ilmu ya faraid. Kwa baadhi ya masahaba walikuwa wanarejea kwa Zaid ibn Thabit, na masala ya mashairi ilikuwa ni Hassan ibn Thabit. Kwa Hassan ibn Thabit sahabi hajatabahar katika ilmu ya faraid kama alivyo nani Zaid ibn Thabit, na Zaid ibn Thabit hajatabahar katika ilmu ya mashairi na arudh kama alivyo nani Hassan ibn Thabit. Fahadhihi arzaqun yuqassimuha Allahu tabaraka wa taala baina ibadihi. Kwa tukitaka kwamba alim au Abu Bakar ni mutabahiru fi jamii alulum, fala tujad tammatan fi Abi Bakar wa Umar. Tumeelewana? Kadhalika na sisi tulabu ilmu, soma utakavyosoma, usijidanganye, usijidanganye hata siku moja kwamba utakuwa unajua kila kitu kwa kila unavyofahamu. La, haiwezekani. Baadhi ya mambo utakuwa ni mwepesi kwako wewe na kuna mengine atakuwa anayajua ndugu yako mwingine. Fala tastankif, usione ubaya, usione ubaya kwenda kustafidi kwa ndugu yako, hata kama umemzidi maarifa fil jumla. Unafahamu kumzidi mtu maarifa fil jumla, yani huyu ukimsimamisha na huyu utaona huyu kijumla anafahamu, lakini huyu anafahamu ilmu ya Qur'ani mathalan kuliko wewe. Kwani watoto wangapi ambao wanajua tajwidi na Qur'ani kuliko mimi? Mimi sijui kitu, lakini kuliko mashehe wengi tuseme. Mtoto kakaa kahifadhishwa Qur'ani, yani kahifadhishwa makharij al-huruf, anaweza kusomesha mwezi mzima, bismillah, mwezi mzima, mpaka wanahama wanasema toka bwana, mimi nakuja, unaacha. Kwa hakuna ubaya kwenda kusoma kwa aliyekuzidi kusoma makharij madha al-huruf, kwa sababu ilmu kama anavyosema al-Imam Shafi'i, abati sunna an tajtami' ala ahad, sunna haiwezekani kukusanyika kwa mtu yoyote. Hata leo hii ungekuta kuna mtu ambaye anashaka juu ya ilmu ya Sheikh Al-Albani, lakini ilmu yake kwa hadithi ndio ilmu yake katika fiqh. Yani tabahuru al-Imam al-Albani katika ilmu ya hadithi ndio tabahuru yake katika ilmu ya fiqh? La. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika fiqh anasomeshwa na Ibn Uthaymeen bila shaka, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen katika hadithi hawezi kumfikia hata thuluth Sheikh Al-Albani rahimahullah. Fahadhihi arzaq. Na al-Imam Ibn Baz rahimahullah katika aqida na tauhid la yusawihi ahadun. Kwa ni hivyo hivyo, kwa utapata fungu katika ilmu. Falilmu idha a'taitahu ba'dak kullak lam yu'tik illa ba'da, ukiupa muda wako wote kusoma utapata kichache. Kwa hiyo la nastankif, alilmu azizun, alilmu nurun, au alilmu azizun la yu'ta illa aziz. Ilmu ni aziz na hapewi isipokuwa mtu aziz. Usijidanganye wala usiwe kama mashekhe wa Kiswahili kwamba shekhe amekuja kutembelewa na shekhe mwenzake, shekhe anatoa muhadhara nje, shekhe yuko pale msikitini, shekhe yuko nje pale anachati na simu. Na wanafunzi hatuna wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shehe kila kitu anajua. Hakuna shehe anayejua kila kitu hata siku moja. Jidanganye unataka kujidanganya, hakuna shekhe anayejua kila kitu. Kipo kitu ambacho atakuwa hakijui. Basi bali baban min abwab alilm, kuna kitu hakijui. Shekhe Abdul Muhsin Al-Abbad rahimahullah, radhiyallahu anhu, rahimahu hafidhahullah, anasema nimesomesha al-aqidatu at-tahawiyya 70 mara katika maisha yake. Amesomesha mara ngapi? Mara 70. Anasema na kila mara anapata faida ambayo ilikuwa sijaipata ilipotangulia. Yaani nimekisomesha mwaka huu na mwakani nikisomesha nafaidika katika kile kitabu faida ambayo mwaka uliopita sijafanya nini? Sijaipata. Hiyo kuonyesha kwamba ilmu bahrun la sahira la. Na ili upate ilmu lazima uwe mtawadhi. Jambo la kwanza uwe ni mtawadhi, uweze kusoma kwa aliye juu yako, aliye sawa na wewe na aliye chini na wewe. Ukiwa huwezi hivyo, bakia na ujinga wako, utabakia